Happy New Year. So happy New Year and happy New Year. Pole jamani, jana sijatokea mambo ya New Year hayo. Tunaendelea na somo letu la njia 1001 za kumpata Mr. or Mrs. Right. Okay. Leo tuna discuss, I hope nitamaliza 10. Ya kwanza ni juice bar. Juice bar. Juice bar zipo bwana saizi Bongo bana. Ah, kwa nini nitumie muda mrefu? Juice bar nakimbiza. Jana sijafanya, leo lazima ni double. Juice bar kuna Mac Juice Sinza, huku Mbezi huku zipo nyingi nyingi, hata zina majina lakini ni juice bar. Njia ya chini huku zipo, Oysterbay zipo juice bar. Ukifanikiwa kwenda juice bar, kama wewe sio mlevi kama mimi, juice bar inakuhusu. Tembelea tembelea hapo kwa lengo la kuenjoy and then maybe Mungu atakuonekania. Namba 2, mamangu alikuwa anasemaga if it doesn't work at home just move to a near town. Sasa hii ya pili inaitwa near town, nearby town. Yaani umekaa Bongo, Dar es Salaam, we hata kukwambia hello how are you, umependeza upati. Hamia Morogoro, hamia Tanga, hamia Arusha, Dodoma, Moshi, Kilimanjaro, Same huko. Mikoa iko mingi. Songea, Yaani mikoa iko mingi. Kama imeshindikana Songea itawezekana Iringa. Kama imeshindikana Iringa itawezekana Arusha. Kama imeshindikana Arusha itawezekana Babati. Ndio hivyo, huwezi jua. Njia ya pili. Ya tatu, sushi bar. Hii sushi bar bwana, I don't think we have sushi in Tanzania unless mi sijui, but sushi restaurant I think kama moja iko Mikocheni Plaza pale, Mikocheni Plaza, alafu Palm Village, hata Masaki. Sio nyingi sana. So unaweza ukaattend sushi bar, sushi restaurant, utakutana na watu wengi waelewa, wasomi, wanaoelewa hayo mambo ya kizunguzungu. Zina advantage zake. Sasa disadvantage ni kama una allergy ya samaki, seafoods, hii sushi kwa kweli itakutoa out. Okay, number 4, tattoo parlor. Kiadani. Okay, wale mnapenda kujichora matatu mkakutane huko. Sijajua tattoo zinachorwa wapi hapa da, wala hapa Tanzania mimi sijawahi kuchora tattoo. So wale mafamous wa matatu huko wanapokutana mkakutane, unaweza kuondoka na wakwako. Faida moja hapo, utapata design tofauti tofauti, utajua design tofauti tofauti za matatu. Unaweza ukapiga cross ya Jesus, unaweza ukapiga Yesu mwenyewe yuko msalabani. Sikufundishi kuweka tattoo. Wale wanaoenda kwenye matatu, kuna high chances ya kupata Mr. or Mrs. Right. Disadvantage, Usafi, hygiene ya hiyo sehemu sijaielewa sana, ndio hivyo. Okay, number 5, weddings. Harusi we jamani, ukialikwa harusi, harusi zinaanza lini mwaka huu? Kuna huu mwezi wa kwanza kuna harusi, mwezi wa pili kuna harusi, mwezi wa tatu mwisho. Tunaanza kwa Kwaresma mwezi wa tatu, mwezi wa pili mwishoni I think. Sisi kwa 40 tunafunga, eh? Na kwa sababu Pasaka ni mwisho wa mwezi wa tatu. Kwa hiyo nadhani mwezi wa pili katikati tutaanza kwa Kwaresma. So I think weddings zina stop mwezi wa pili after Valentine. And then tunarudi tena mwezi wa 4. So ukialikwa kwenye harusi, mama tokea, be a wedding crasher, it doesn't matter. Rafiki yako anaenda kwenye harusi, msindikize, pendeza, tokeleza, uka have fun. Yani kokote unakokwenda have fun kwanza. Enjoy chakula, enjoy mziki, enjoy environment, enjoy watu. And then good man will come along. Number 6, bachelorette party. Bachelorette hiyo ndugu yangu, bachelor na bachelorette. Okay. Sija attended bachelorette party siku nyingi, wale ambao wanaenda kuolewa watu wanaofanyia party. Huku tunaitaga kitchen party, lakini saizi kama imekufa kufa inaitwa bachelorette hivyo. Sasa sijaelewa kuhusu hii bachelorette. Hii ni ya wanawake kwa sababu sema unaenda yes, inaweza ika work out. Kwa mfano umeenda kwenye hiyo bachelorette party, ukamingo na watu vizuri, huwezi jua labda kuna kakake mtu naye anatafuta mtu wa kuoa, ukapita naye. Haya, nadhani hiyo ndo faida. Hasara ya bachelorette kwamba wote mko wanawake, so there's no chances ya kumeet different opposite sex mka talk it out. Bar near hospitals. Bar pembeni ya hospitali kuna bar. Da, kia nani. Hii kwa kweli hii mimi kwa sababu sio mlevi, sijawahi kunywa, sio mnywaji. I guess ina work.
Inaweza ikaweka kwa sababu umetoka kumuona mgonjwa, unaipita hapo baa kidogo uzimue, zimua kidogo, eh? Akili ikae vizuri. Unaweza kukutana na mlevi mwenzio. Okay, Chinese buffet. Hivi kuna Chinese buffet Masaki, Osaka. But mimi nikiendaga Osaka jamani, naenda kufurahia tu wanavyopika pika limoto lile, wuu, unachukua video. But pretty chance ya kukutana na mtu maybe kama mtakuwa wengi. Yes, kwa bongo bongo Chinese places haziko nyingi sana. Najua moja Palm Village, najua moja Mikocheni Plaza, najua moja Masaki, Osaka. I don't know any other. Sijaendaga Arusha, kwa hiyo I don't know. Number I don't know, sha lose. 2 4 oho 6 8. Okay, number 9. Leo nimekimbiza kweli. Baby shower. Tunarudi kule kule. Sasa hii baby shower inategemea. Baby shower za siku hizi mwanamume naye anaalikwa. Sasa naonaga anaendaga mume tu. Sasa sijajua mume anaendaga na marafiki zake. Kama itatokea mume ataenda na marafiki zake, then there's a high chance na wewe ukaonekana ukapatikanika. That's advantage. Disadvantage ya baby shower ni kwamba hakunaga wanaume kwa kweli. Mimi sijaiona unless siku hizi wanataka kuiprogress. Lakini baby shower za Marekani wanaume wanaalikwaga na wanaume, yani baba mtoto anaalikwa anakuja na marafiki zake. So sijajua kwa bongo. Bongo naonaga tu analikwaga baba mzazi, basi imeisha. So yeah. Casino buffet jamani, mnaoendaga casino Karambezi kuna casino, New Africa Hotel kuna casino. Hivi sasa hivi inaitwa New Africa. Lo. Kuna casino kubwa. So kama wewe ni casino, hapa ndo umefika ndugu yangu. Tena wanaume wanapenda kweli jamani, mnaopenda kuona makasino. Hebu jaribuni siku moja, jitoe ufahamu. Chenchi chenchi hela zako, unaenda pale kanunua vile vicoin. Jifanye kama layman layman hujui eh? Yaani sijui, yani upo upo utafundishwa, nakwambia wanapenda wanaume. Na wanakupa kabisa maskini. Haya puliza, unapuliza, eh? Unaweza kuondoka na mtu wako. Hiyo ndio advantage. Disadvantage ya kasino ndugu yangu, lako naweza kasirudi. Ndio hivyo tena, mambo ya uchumi. Si unajua tena hali ndio hii Januari. Nyingine ni Catholic clubs. Siwezi nikasemea Catholics because mimi sijawahi kuwa Catholic, sijawahi kusali Catholic, sijaolewa Catholic. Mimi ni Mluteri. So let me say church clubs. Church clubs na help, ijapokuwa hii imekuwa huyu amesema Catholic, lakini sasa labda yeye ni Mkatoliki. Mimi ni generalize kwamba ni church clubs. Hata kuna religious clubs za msikitini pia unaweza ukaenda, za Buddha, unaweza ukaenda. Mambo ya Mungu haya, eh? Kokote things happen. Advantage, go there ukifocus on God, not focus on a husband. Hiyo ndo advantage. Disadvantage, unaweza ukaenda ukakaa hata miaka 20 hujaonekana, au kama unaonekana lakini ndio hivyo, hamna hata kukwambia hello, how are you, Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu jamani, 11. Okay, should I go on? You okay. Okay, ladies night. Okay, hii inafanyika sana Bongo, number 12. This is the ladies night and I'm feeling right. Oh, it's a ladies night. Oh, what a night. Sauti ya kizee. Ladies night kuna mambo mawili. Uta have fun to the last. Yani mpaka uta drop. Nakumbukaga ladies night zangu mimi naendaga John Delinga na twini wangu na mashoga zangu tuna party. Sasa unajua mkishakuwa makundi, yani mna focus on ladies night. Mimi naongelea kwenye upande wa muziki. Mnaenda kwanza mnakula kwanza kabla mjaenda kucheza. Alafu mnasubiria saa 6 kamili. Sijui saa 6 kamili, sijui wasichana wanaingia bure. Kwa hiyo mnaenda samaki samaki mnakula ya Oysterbay. Mnacheza na muziki. Ukiona muziki unatuzingua, twende zetu kwa Don John Delinga. Nani pale pale panaitwaje jamani? Nyuma ya Best Bite. Okay. Tunaenda nakwambia tunacheza. Tunacheza sasa mnakuwa mnacheza kwenye crowd, so kweli I can testify kuna wanaume wanakuepogi, wengine wamekuja kivyao vyao, so unaweza ukapata single bachelor sugu au single man akakuona, mwenye guts atakufuata, atakuapproach. That's advantage. Disadvantage, mkiwa mnacheza sana kwenye group, men tend to shy. Wanaume saizi ni waoga, si kama wale wa zamani waliotuoaga sisi. Akikupenda na kufuata, ajali mko 10 mko 20. Sasa hivi mkiwa wengi haji. Wanaume wenu hao jamani, mfanyage program za ku empower men.
Okay, water taxi. Wine bar tumesha discuss. Okay. Hii Kentucky ni ya Derby party. Sijajua kama KFC wanafanyaga party Kentucky. Kentucky, maybe they meant Kentucky, kuna mji wa Kentucky Marekani. But I think niliona sehemu kama sio Singapore, Malaysia, basi ni South Africa. KFC wali launch a party. Especially wakiwa wanafungua au wakiwa wanatimiza maybe anniversaries. Wanawaalika, come sijui get sijui nini nini for free. Just go, nenda tu. Uweze jua, nenda kwa for the case of eating, supporting, hivyo, connecting. Maana wabongo ukishaambia sehemu fulani anapatikana mwanamume, utakuta wamejaa wote hapo. Disadvantage ni kwamba ukienda na akili zako za kusema kwamba mimi sasa ndo nishakuja, mbona sijapata, ndo inakula kwako. Ndo hivyo. Let's see another one. Okay, anniversary parties. Watu wanafanyaga anniversary 10, 5, 11, ngapi ngapi. Ukisikia ndugu yangu jichomeke. Kimbia. Nenda mama mdogo, nenda kaka mkubwa. Kaonekane huko. Hakunaga advantage wala disadvantage, ni anniversary ya mtu. Kwa hiyo wote tunaenda kwenye kufurahi, tutakula, hamnaga disadvantage. Ingine kabisa ni bake sale. Kama kuna bake sale wanapika pika, just go. Hata kama upendi kula kula vitu vya bakery bakery, just go. Nunulia hata watoto wa shangazi, watoto wa dada, watoto wa kaka, mtoto wa dada. Nunulia wale. Okay. Auction nishasema, kama kuna sehemu nyumba zinauzwa, tafuta madalali, magari yanauzwa, jidaidai na wewe nayo ndo unapenda penda, vaa vizuri, tokeleza. Another one, sure. Okay. Kuna hizi party za ubalozi, lakini sasa hizi party za ubalozi ni kama mpaka ujuane na watu wakuambie kwamba tuna party na nini na nini. It's very very hard kuingia kwenye party za ubalozi, especially now na hizi mambo za terrorism na manini. So ukipata chances, just go, you meet potential men exposed, watu waliokuwa exposed kiakili, kimaisha. Ukiamua kupata, Mungu akikujalia ukaondoka na mmoja, ndugu yangu umetoboa. Wewe subiri tu parapanda. Okay, Black Friday nimeona wamehost like one month ago na haikwenda vizuri, rafiki yangu alienda. So siwezi kuisemea sana hii Black Friday, maana mtu anatangaza kitu kinauzwa shilingi 2000 anauza shilingi 1500. Sasa sijajua Black Friday ndo nini. Oi. Okay, last one naweza nikasema hii party ishafanyikaga zamani miaka 90, inaitwa Bring Your Old Boyfriend Party. Yaani wewe una ex wako huko unamkaribisha, njoo kwenye party ya fulani. Ehe, si umtaki, mkaribishe. Kwao mnakutanika wote ambao mliachana, mnatafuta mtu mwingine. Kwao ina advantage yake na disadvantage. Advantage inaweza your ex akapata mtu, wewe ukabaki, hiyo ndio disadvantage. Ukawa jealous, na yeye akawa jealous kwako kwamba umepata mtu mwingine. It works both ways. Kuna hii ya mwisho kabisa naomba niishie hapa, inaitwa Christmas Tree Show. Christmas Tree Show mwaka huu imefanyika Rotana, nimeona wamefanya, tukapeleka watoto. It was nice, it was very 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 nice. Tukaenda kuona wakaimba pale, it was heavenly. Watoto wakatengeneza keki, wakadecorate, it was something. Lakini ilikuwa full disadvantage ilikuwa ni watoto wengi na wazazi, sikuona single man hivyo. Hiyo ndio disadvantage. Advantage ni kwamba tulikula, tulifurahi, tuliimba, tulipiga picha, tulipata connection. So tuonane tena kesho my dear. Nimeshukuru Mungu kwamba naamini na kuamini umevuka salama mwaka 2024. Hongera sana na Mungu akubariki. Usisahau subscribe, like, comment na kushare kwa wengine wajifunze. Tuonane tena kesho muda na wakati wowote kuanzia saa 7 mchana. Subscribe.